Wametupa ushindani mzuri, japokuwa pamoja na yote umetokea mistake ya kimchezo ya kimpira. Naamini mambo yatakaa sawa na kila kitu kitaendelea katika michezo ijayo, naamini tutafanya vizuri zaidi.
Pengine maandalizi haya au mechi hizi zinawapa fursa ya nyie kujua nini ambacho mnakwenda kukifanya kwenye michuano mbalimbali hapa nchini ikiwemo Ligi Kuu na Azam Sports, lakini pia kuna Mapinduzi.
Ni kweli pia unajua hii klabu ni wachezaji ambao wamesajiliwa wapya, asilimia kubwa wamekuja, mwalimu mwenye mgeni, benchi la fundi geni. Kwa hiyo wanatumia mashindano haya kuangalia wachezaji, kuangalia first 11 na kujiandaa katika mashindano yanayokuja. Kwa hiyo naamini kwetu sisi itatusaidia sana na mwalimu pia itamsaidia sana kuangalia kikosi na kuangalia kitu gani ambacho makosa yetu tunawafanya, kurekebisha uwanja wa mazoezi, tuwe bora baadaye.
Metacha, ni mechi ya kwanza mnacheza, lakini bahati mbaya mnapoteza. Ukiangalia kipindi cha kwanza mmecheza vizuri, lakini kosa moja ambalo mmelifanya likaweza kuwagharimu. Kuna ugumu wa aina gani kupambania namba kwenye timu ya mpya hii ambayo ina walimu mpya, wachezaji wapya?
Ni kweli kwa sababu pia tumetoka nyumbani, tumetoka mapumziko na tumeanza pre-season na tumekuja kuingia katika mashindano. Kwa hiyo naamini wachezaji wengi hawana fitness game, pia hiyo itakuwa ni shida kwetu sisi, lakini kadri tunavyozidi kucheza mechi kila mchezaji atapata fitness game na atakuwa kwenye level yake ya anavyoendelea kuperform zaidi na zaidi zaidi.
Kila timu inaposhiriki tournament ya msingi, kila timu inakuwa na malengo. Nyinyi kama wachezaji mnazungumza nini kuelekea katika michuano hii?
Kikubwa kwetu sisi tunafanya maandalizi, lakini pia tunatamani tucheze kila mechi tushinde, tutapopata matokeo na tu qualify kwenda nusu finali, nusu finali tuchukue ubingwa.
Baada ya mechi ya hii ya leo.
Asanteni, asanteni.